Huduma fulani ikahamishwa, ikaamsha kero. Sisi hatujui. Mnaweza kuwa na jengo zuri la mahakama, kila kitu, mahakama inafanya kazi, ikahamishwa kama mahakama ya hapa ilivyohamishwa. Kiponzelo oye! Sasa ukikaa mjini kule unaweza kufikiri mambo mazuri, na hawa wataalamu mnawaona hapa ni mabingwa wa kutengeneza maneno mazuri. Miradi ya kilimo, mkuu wa mkoa, inakwenda safi, pembejeo zimefika kwa wakati, wananchi wanashangilia, wanasema jina lako na jina la rais, mambo mazuri. Nenda saiti sasa. Miradi, ardhi, tumemaliza migogoro yote, nenda kwa wananchi sasa. Ndio utajua nani anafanya kazi na nani mbabaishaji, nani anakula mshahara kwa haki na nani anakula mshahara wa bure. Huwa mara nyingi wananchi ndio wanasema, na uzuri kazi zetu zote mwisho wake wanufaika ni wananchi. Kwa afisa kilimo,
Tuna ofisi ya tarafa. Mheshimiwa Estomin, nafikiri kibao ulichoweka pale ukutani bado kipo mheshimiwa, kimeandikwa katibu tarafa Kiponzelo, lakini mpaka leo geti limefungwa miaka 7, nafikiri ndio aliyofunga mwenyewe mheshimiwa huyu, haifanyagi kazi mpaka leo. Ofisi ya tarafa mpaka nafikiri hata katika utambulisho wenu afisa tarafa mjamtambulisha hapa, sijui ndio ameishia mtini, hatujui kama yupo. Nafikiri 90% ya wakazi mliopo hapa mnafahamu haya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ofisi ya tarafa iko hapa, huko iliko hamishiwa huko sio mahali pake. Kwa hiyo hili nalo tunaomba ofisi ya tarafa irudi mahali pake. Namba 3, tuna tatizo sugu la maji katika kijiji chetu cha Kiponzelo. Nafikiri ulipotembelea sekondari pale hilo watakuwa wamekueleza, sina uhakika. Hili swala ilitakiwa kwa kweli awepo kumlalamikia au kumuomba, lakini bahati mbaya naye sijui aliishia wapi, mbunge wetu hatumjui ameishia wapi, maana ndio alitakiwa ayatatue. Lakini mkuu wa mkoa, madamu umekuja, tunaomba hili nalo ulibebe. Tuna tatizo sugu la maji katika kijiji chetu cha Kiponzelo. Ongezeko la watu limekuwa kubwa, taasisi, mashirika ya dini yameongezeka sana, kwa hiyo huduma za maji zimepungua sana. Intake zilizopo hazitoshelezi kabisa. Nafikiri ulipokuwa Itengulinyi umeambiwa mradi wa maji wa bonde la mto Ihami. Bonde lile liko ndani ya kata ya Maboga, lina maji ya kutosha. Tunaomba sana mtuwekee, kama wataalamu wapo, watuchukulie maji ya mto Ihami yaje kijijini hapa kuondoa kero za maji ndani ya kijiji chetu.
Injinia Shabani, unamruhusu huyo bwana au? Haya, njoni maji, songa mbele hapa mahakamani. Tueleze wapi, lini na mipango ambayo ipo kwa ajili ya maji. Nataka majibu ya kuwapa matumaini wananchi.
Kwa shuleni kwamba kijiji hiki kweli kimepanuka na mahitaji ya maji nayo yamekuwa. Tutafanya kama tulivyoahidi kule, tutafanya upembuzi yakinifu.
Hawa hawajui, hawa. Naanza moja hapa kujibu. Mimi nataka kusikia wananchi hawa mipango iliyopo ya kupata maji ikoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mipango iliyopo kwa ajili ya kijiji hiki tunakuja kufanya upembuzi yakinifu ili tuweze kupanua huduma ya maji hapa. Huduma ile ni ya siku nyingi, kwa hiyo haitoshelezi sasa.
Bwana wewe, mbona unaongea general sana? Kuna shilingi ngapi ambazo zinakuja kufanya hiyo kazi na mtafanya kazi gani na lini?
Mheshimiwa, kiasi
Bwana, hiyo mic haifanyi kazi. Leo hamna stand.
mkuu, sauti tu imekuwa nyumbani.
Ah, bwana wewe. Yaani wasufi.
Mheshimiwa, tutakuja mwezi ujao kuanza kufanya upembuzi yakinifu. Tunaahidi tunakuja mwezi ujao kuja kuanza upembuzi yakinifu. Juu ya kiasi hatuwezi kujua ni kiasi gani kitahitajika mpaka tuwe tumefanya mambo hayo.
Kwani huu mradi si ndio ule wa Itengulinyi Sopilu?
Huu tofauti.
Huu ni tofauti.
Ndio.
Hapa wanapata maji kutoka wapi?
Kutoka kuna mradi wa mtiririko kutoka kule.
Challenge ni nini sasa?
Challenge manake ni ya muda mrefu.
Umechoka.
Umechoka.
Haya, mmeshaufanyia tathmini unahitaji nini na nini?
Kwanza unahitaji kupanua mabomba yake, maanake lazima tuchukue idadi upya ya watu, tuchukue taasisi, ndipo tujue kwamba exactly unahitaji bomba la ukubwa gani.
Hiyo kazi hamjaifanya bado, tathmini.
Hatujaifanya, ni kweli.
Lini mnaifanya?
Kwa tutaanza mwezi huu.
Huu mwezi wa
Ushaisha sasa, ushaisha mwezi wa tatu.
wewe sema tu, kishajitia kitanzi hapa utashindwa kuchomoka.
Tutaanza mwezi wa tatu mkuu.
Njooni mwezi wa tatu, halafu muainishe ni mahitaji gani yanahitajika kwa ajili ya kupanua huu mradi ili hao wananchi wote wapate maji.
Ndio mkuu.
Alimradi wanasema chanzo kinatosheleza, mtajiridhisha.
Sawa.
Kwa hiyo mwezi wa tatu, hiyo kazi kwani inachukua muda gani?
Inaweza ikachukua mwezi mzima.
Kwa hiyo mwezi mmoja, wa tatu, wa nne utanipa ripoti kwamba mmeona nini, mahitaji ni nini, hatua zinazofuata ni zipi.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Sawa eh?
Sawa.
Sasa kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya analo hili na mimi namuongezea nguvu tu aendelee kupambana nalo ili hapa papatikane hakimu, na kwa sababu sio sheria kwamba lazima eneo lote hili liwe na hakimu mmoja, kule kuliko na mahakama kunaweza kuwa na mahakama na hapa pakawa na mahakama. Sawa jamani? Au kabla hajapatikana hakimu mwingine, hapa wawe na siku zao na kule wawe na huduma, hapa ipatikane na kule ipatikane. Akipatikana hakimu mwingine, kule kuna hakimu na hapa kuna hakimu, mambo yanakuwa bomba. Sawa jamani? Ili huduma iwe karibu na wananchi. Na mahakama imeendelea kuajiri kweli mahakimu wako wengi. Kwa hiyo hili tunakwenda kulifanyia kazi, lakini kwa kuanzia tutawaomba wenzetu wa mahakama angalau siku mbili huku na siku mbili huku, watu wapate huduma hapa Kiponzelo kwenye mahakama ambayo miaka yote kulikuwa na hakimu anafanya kazi. Hapo vipi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikianzia swala la ofisi ya tarafa.
Weka tu kama maiki vizuri eh.
Nikianzia swala la ofisi ya tarafa, wakati ninakuja kuripoti nilikabidhiwa ofisi ya tarafa Ifunda, lakini pia nikakabidhiwa na eneo ambalo lilikuwa limetengwa kwa ajili ya ofisi. Na ofisi yako kipindi kile alikuwa Mama Masenza, alituma wataalam walikuja wakapima lile eneo na wakaliwekea sio beacon, lakini waliliwekea vyuma vile. Hilo ndo najua kwamba ni ofisi ya tarafa.
Wewe ulikuja mwaka gani?
Nimekuja 2016.
Kwa hiyo tangu 16 ulikuwa kule. Haya, sasa mimi nafikiri hapa tukubaliane jambo moja. Tarafa hii ni kubwa, ina kata ngapi?
Ina kata 5 na vijiji 25.
Ina kata 5, vijiji 25. Kani kila kata iwe na afisa tarafa. Nadhani hoja ya msingi hapa labda ni hawa wananchi huwa hawamuoni afisa tarafa akiwatembelea. Sasa wewe niambie ratiba yako hapa, huwa unakuja siku gani unatembelea hizo kata zako? Moto na mtendaji wa kata yuko wapi? Hii kata ya Maboga yuko hapa, na yeye asogee hapa, mnipe ratiba zenu za kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mara ya mwisho hiki kijiji kilikuwa hakiendi kwa sababu serikali ya kijiji yenyewe ilikuwa haiko vizuri na mtendaji wa kijiji. Nilikuja nikatatua ule mgogoro, mambo yakawa yanaenda. Lakini haitoshi.
Sasa subirini, nisikilizeni basi. Unajua mkianza utaratibu huo wa kuguna na kuzomea, nitawaita nyie ndio mje mnipe majibu hapa. Tuelewane. Sio kwamba uje nyumbani kwako aje akunawishe miguu, akupigishe mswaki, sio kazi yake. Mtaonana naye kwenye masuala ya maendeleo, mtaonana naye kwenye changamoto za maendeleo, mtaonana naye pale ambako kuna jambo ambalo yeye analifanya au nyinyi mnalihitaji kutoka kwake. Kwa sababu ana kata 5 na vijiji 20 na ngapi?
25.
Vyote viko chini yake. Moja. Pili, kila kata ina mtendaji. Kama kuna jambo linaweza kumalizwa na mtendaji wa kata, sasa afisa tarafa wa nini? Kama Kama kuna jambo linaweza kumalizwa na mtendaji wa kijiji, afisa tarafa wa nini? Hivyo wenyewe mliwahi kumuona OCD? OCD amewahi kuja hapa? Kuna polisi kata. Kama polisi kata anamaliza, mnataka muone OCD wa nini? Kwa hiyo ndugu zanguni, hoja sio kwamba sijamuona nyumbani kwangu. Huyu katika majukumu yake ya kazi hana jukumu la kwamba awe anakaa nyumbani kwako anapika vitumbua. Kazi yake ni kutatua shida za maendeleo, na yeye anasimamia watendaji wa kata watano. Kama mtendaji wa kata anafanya vizuri, maana yake maelekezo mengine yametoka kwa nani? Afisa tarafa. Tuelewane kwanza kwenye msingi huo. Maana wewe kama huna changamoto, shamba lako linaenda vizuri, nyumbani kwako mambo safi, kila kitu kiko vizuri, sasa utataka kukutana na polisi wa nini? Kwamba OCD awe anakuja hapa, hey, mzee Paulo shikamoo, nimekuja bwana. Hey, hey, hapana. Tukutane kwenye kazi. Kwa hiyo huyu mimi sioni dhambi, yeye amefika kakabidhiwa ofisi Ifunda. Hiyo ofisi mnayoisema ilikuwa hapa ya tarafa. Mheshimiwa Kasesela mwenyewe kaja hapa 2015 kakuta tarafa iko kule. Kwa hiyo inawezekana ikawa kweli, lakini ni mambo pengine ya muda mrefu. Sasa kuna namna mbili. Kwanza kuendelea kuyatazama. Je, kutokuwa na ofisi ya afisa tarafa hapa madhara yake ni nini? Je, jiografia ya tarafa hii imekaaje? Je, akiwa kule hapa ukiwa na mtendaji wa kata changamoto ni nini?
Nashukuru mkuu wa mkoa kwa kunipa nafasi. Mimi kwa jina naitwa Justus Titus Kilunga, ni mkazi wa kijiji cha Kiponzelo, kazi yangu ni mkulima. Mimi nitaka kuongelea masuala ya umeme, kwamba umeme hapa kijijini umekuwa ni tatizo. Unaweza ukakuta ikinyesha mvua tu au ikipiga radi, siku 4 siku 5 tunakosa umeme. Kingine, tuna mita za aina mbili. Kuna mita ambazo zimefungwa kwenye nyumba ndani na zile ambazo zipo zimetundikwa juu kwenye posti za umeme. Kwa hiyo unakuta uwakaji wake unakuwa tofauti. Huu ambao mita zipo ndani unaweza kukuta umeme unakuja mdogo. Alafu hizi mita ambazo ziko kwenye posti unakuta umeme umezimika kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wataalamu wanaoshughulika na swala hili la umeme watusaidie mapema sana.
Haya, TANESCO,
Tatizo la mvua kubwa sana ambazo kwa zikiendelea kunyesha ambazo zimekuwa zikiathiri miundombinu ya umeme. Hata hivyo tumekuwa tukifanyia kazi kuhakikisha umeme unarudi haraka. Pia katika kijiji hiki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa kuna tatizo pia la uhujumu wa miundombinu. Baadhi ya nguzo nyingi zimekuwa wakati wa mvua zikianguka kwa sababu wamekuwa wakikata, kuna nyaya ambazo zina support zile nguzo. Kuna watu wamekuwa wakiiba. Kwa hiyo hapa tumefanya kazi kubwa sana kijiji hiki.
kijiji hiki
Maeneo hapa kuja huku hii line ya kijiji chote hii.
iliibiwa
Kuna vifaa ambavyo vina support nguzo zisiwe zinaanguka.
nguzo zile, waya zile,
Sasa kuna vifaa fulani vilikuwa vikifunguliwa vikiibiwa, ambavyo vilikuwa vikichangia kwamba kama mvua ikinyesha ardhi ikilowana, basi nguzo zimekuwa zikianguka. Hata hivyo kwa tukifanyia kazi kurudishia kila kitu na umeme umekuwa ukirudi kama kawaida. Pia katika swala la mita, mita hizi zilizoletwa sasa hivi nyingi zimekuwa ni za kisasa, zina vifaa maalum ambavyo vinaangalia kama kutukiwa kuna hitilafu.
mita.
Hasa wakati mwingine kwenye nyumba za watu kuna hitilafu ndani ya nyumba. Baadhi ya watu kwenye nyumba zao hawajafanya wiring vizuri, hawajaweka vifaa vyao vizuri, zile circuit breaker zinakuwa hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo ukitokea ndani ya nyumba ya mtu kuna tatizo, mita inakata umeme. Kwa hivyo ili kuweza kurudisha umeme mpaka marekebisho yafanyike. Mafundi wetu wamekuwa wakija wakifuatilia, wakishughulikia zile mita, lakini pia na kuwashauri wananchi kama ndani ya nyumba kuna tatizo waweze kufanyia kazi. Asante.
Kwa hiyo mimi nafikiri mtu wa TANESCO wa recommend wamsaidie mtendaji wa kata hii na tarafa Kujua mafundi wazuri wanaopatikana kwenye eneo hili wenye sifa. Alafu hiyo orodha ndio uwape na wao watendaji watawaambia wananchi. Na nyie msio mnatafuta mafundi kienyeji. Ukitaka fundi nenda kwa mtendaji, anakuambia tuna mafundi hawa, hawa ndio mafundi ambao wana sifa. Kuna mwingine anaweza akalala tu leo akaamka anasema mimi ni fundi umeme. Atakuunguzia nyumba yako. Be careful. Mzee karibu.
Naitwa Boniface Mgombolwa, mstaafu. Lalamiko langu mimi naelekeza kwenye ofisi ya ardhi. Ofisi ya ardhi, labda niseme tu kwamba hapo nyuma nilikuwa na kesi na ndugu yangu, lakini nikashinda. Sasa kipande kile ambacho kina nyumba na miti niliambiwa nipime, lakini wapimaji hawa walikataa, walisema hawaitambui hukumu. Nilipokwenda mbele ikarudi, wakasema tutakuja. Nikaenda kwa ofisi ya ardhi wilaya, wakasema tutakuja, mpaka mwaka umeisha. Kwa hiyo sioni tukio lolote lile.
Kwa hiyo changamoto ni kupimiwa ardhi.
Changamoto ni kupimiwa ardhi, hilo ni moja.
La pili,
La pili, ni lalamiko ambalo nilipeleka kwa mkurugenzi katika kesi hiyo hiyo ambayo ilisikilizwa na baraza la kata la Lumuli. Sasa katika kuhukumu baraza la kata la Lumuli, yule katibu wa baraza alichukua madaraka ya kuhukumu yeye. Kwa hiyo badala ya kuhukumu lile shauri ambalo lilikuwa linatajwa, yeye akanipata mimi nina hatia ya kuharibu mali ya mtu. Kwa hiyo nikatozwa faini shilingi 250,000. Sasa mimi nilisita kusema nilipe kwa sababu yeye hana nguvu ya kusikiliza mashauri ya jinai. Kwa hiyo nilipeleka rufaa wilayani na kule nikashinda. Lakini kwa mkurugenzi niliomba kwamba huyu mtendaji amekiuka maadili ya kazi yake. Kwa hiyo ninaomba ikiwezekana huyu asimame, kwa sababu utaratibu wake sio mzuri. Kwa sababu kwanza
mtendaji wa kata wa baraza,
katibu wa baraza la kata, lakini sasa kwa mara ya mwisho
na hiyo hukumu aliitoa yeye mwenyewe peke yake.
alitoa yeye na wazee wake, wakati yeye hatakiwi awepo kwenye hukumu, anatakiwa abakie mwenyekiti tu, lakini alitoa yeye.
Siku hiyo mwenyekiti hakuwepo. Mwenyekiti siku hiyo hakuwepo,
Mwenyekiti alikuwepo,
akawekwa pembeni.
akawekwa pembeni, akasoma.
Jamaa akaanza kutoa hukumu mwenyewe.
Ndio.
Hebu ngoja mwanasheria wa halmashauri atusaidie hapa kwanza.
Wa mkoa, ni kweli katika mabaraza ya kata members ambao wanatakiwa kutoa maamuzi, katibu sio member. Katibu kazi yake ni kuchukua tu mtasari, yani wanachozungumza kukirekodi basi, lakini hapigi kula ya nani ana haki au nani hana haki. Kwa ni kweli katibu
Sasa huyo katibu mbona anaonekana yeye ndiye anayetoa maamuzi, na inawezekana ndio mchezo wake huo.
kwa kufanya hivyo ni kosa, lakini maadamu ameniambia kwamba alituma barua, maana yake ninachofanya mimi ni kuangalia ile barua aliandikaje, nitaifuatilia kwenye masjala yetu, halafu tutafuatilia tuone namna gani tunafanya ili kuiboresha hiyo nani baraza.
Sikiliza kesi ambayo thamani ya mali inayogombewa inazidi shilingi ngapi? Milioni 3.
Milioni 3.
Kwa hiyo kama ni shamba, kama ni nyumba inazidi milioni 3, baraza la kata halina uwezo wa kusikiliza. Na kama wanasikiliza ni makosa kwa mujibu wa sheria. Wao ni kuanzia 0 mpaka 2,999,000.99. Ikifika milioni 3 tukona wanakuambia njoo tukae tusikilize, matapeli. Pili, kama anavyosema mwanasheria, katibu wa baraza sio mjumbe wa kikao cha kutoa uamuzi wa baraza. Sasa wewe bwana, kwa sababu huyu yuko chini yako, shughulikia.
Sawa mheshimiwa.
Kama mwananchi ameandika mpaka barua kwa mkurugenzi, shughulikia hilo jambo.
Sawa, lakini kingine pia ilikuwa ni kuwakumbusha sababu kazi yake yanafanya kazi ya kutatua migogoro ya ardhi, lakini na kufanya usuluhishi. Makosa ya kijinai yanapaswa kwenda kwenye mahakama za mwanzo.
Unless wao waliamua.
Sasa huyo aliyeamua kosa la jinai mpaka mzee akaenda kukata rufaa, akampotezea mzee muda, fedha, nini. Mzee mwenyewe mstaafu huyo. Mzee ulienda mahakama gani?
La ardhi la wilaya.
Sasa huyo mtu hebu muondoe. Tunao watu wengi wanaweza kuwa wajumbe. Na wewe mwanasheria ndio unasimamia mabaraza hayo ya kata. Toa huyo mtu, weka mtu mwingine.
Tutaifanya hiyo immediately.
Sasa anatengeneza kero badala ya kusaidia watu, yeye anageuka. Ndio wale nilikuwa nawasema wale kamungu mtu.
Kero yangu sana sana ni kwamba hapa naona mnazungumzia barabara kutoka Ifunda pale Masumbu mpaka kuja Wasa, lakini kuna njia hii inayo barabara hii inayoenda mpaka Kalenga, na hii njia mara nyingi mvua ikiwa imenyesha magari mara nyingi huwa hayapiti sana. Kwa mfano kama mabasi haya yanayotoka mjini mpaka kufika hapa Kiponzelo, barabara inakuwa ni shida, nakuta makorongo matupu mmo njiani.
Napenda kujibu tena swali hili kama ifuatavyo. Barabara yetu ya kutoka Kalenga mpaka Kiponzelo kwa miaka mitatu sasa hivi mfululizo imekuwa ikipata matengenezo yale. Kwanza tulikuwa na matengenezo makubwa ambayo ni ya muda mrefu, kwa kitaalamu tunaita sisi lugha ya wenzetu tunasema periodic maintenance. Tulifanya hiyo barabara kutoka pale Kalenga mpaka tukafika eneo la mlima. Nadhani sote pia tunaweza tukawa mashahidi kwenye hilo. Mlima wa pale Makongati ulikuwa na changamoto kubwa sana ya kupata ajali na pia kupanda ilikuwa ni kwa tabu sana, lakini kwa kutumia gharama hizo tuliweza kufanya marekebisho makubwa na sasa hivi angalau inapitika. Lakini mwaka wa fedha uliofuata pia tulifanya juhudi zingine za kuboresha maeneo ambayo korofi. Lakini niseme hivi, maeneo ambayo yenye changamoto ambazo kwa sasa hivi yamekuwa ni changamoto kubwa, naomba bado nitoe rai, kwa sababu katika mwaka huu wa fedha hatuna hiyo fedha. Tunaomba vijiji husika ambavyo viko maeneo hayo tushirikiane kwa pamoja. Kuna baadhi ya changamoto tunaweza tukazitatua kwa pamoja kwa urahisi ili iweze kupitika, na hasa kilichosababisha kwa kipindi hiki ni hali ya mvua. Kwa kweli wenyewe wananchi mnaweza kuwa wa mashahidi, mvua hizi kwa kweli ni kubwa sana. Naomba kuwasilisha.
Na sisi hapa kuna kero nyingine mnasema kwamba ni hapa hospitalini. Ni kweli watu wanaenda wanatibiwa, kuna CHF iliyoboreshwa, lakini unaenda pale unatibiwa dawa ukienda pale na CHF wanakuambia hivi, dawa nenda kanunue kwenye duka la madawa, na ukienda na shilingi 10,000 unapewa dawa. Na kitu cha tatu, tunaomba umeme. Kuna vitongoji, baadhi ya vitongoji vingine umeme umeingia, ila vitongoji vingine umeme bado haujaingia. Na
Vitongoji gani bado?
kuna kitongoji cha Ngongwa, kitongoji cha Msombe, Msalasi na sio na Genda na nani Siowero
Haya. Haya, asante.
Gendauye.
Haya.
Ni kwamba naomba nitoe kwanza kahistoria kidogo. Ni kwamba CHF iliyoboreshwa ina miezi takribani minne mitatu toka imeanza, na hadi sasa hivi CHF iliyoboreshwa tuna wanachama 218 ambao wameshachangia yeye shilingi 30,000,
Wanachama wangapi?
218 mpaka sasa hivi. Na wakati huo sasa hivi tunahudumia sasa kwa sababu kabla ya hii CHF iliyoboreshwa tulikuwa na CHF ya shilingi 10,000 ambayo ilikuwa inahudumia wanufaika 6. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanachama wetu bado tunawahudumia wale waliolipa shilingi 10,000 kwa wanufaika 6. Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba huwa tunachagua, hiyo hoja mimi nisemee kabisa kutoka rohoni mwangu haipo. Hata wenzangu nafikiri wanaweza wakaniunga mkono. Alafu kuna kundi jingine la wale ambao hawana CHF ya shilingi 10,000 ya zamani wala CHF ya shilingi 10,000 ya shilingi 30,000 ya sasa hivi. Huyo sasa ndio huwa tunamwamuru kama hana hiyo, kama haipo kwenye makundi hayo mawili, tunamwambia toe ile fedha ya papo kwa papo shilingi 10,000. Na wote hao tunawahudumia katika haki sawa. Kwa hiyo ndugu mkuu, nikuhakikishie kitu kama hicho hakipo.
Haya.